Unatakiwa ulipe. Malkia wa nguvu ni ushawishi. Ndio maana unavyoona Kijiwe Nongwa leo mnacheka lakini mnanijua. Dodoma anajulikana, Arusha anajulikana, sio hapa tu, hadi nje ya nchi. Mdomo huu watu wanaupenda. Uongo kweli? Wigi langu mmenivua, naona aibu.
Unaona aibu kulivaa tena upya?
Kuvua wigi kwepesi, kuvaa kazi gea.
Umeona eh? Basi hilo ndio balaa kabisa. Jamani, na Zai amependezeshwa na Nasra. Usisahau kuambia Nasra ndio amekuvalisha.
Tajiri mmoja na vile vile bila kusahau Zai Kijiwe Nongwa, pamoja nimekuja kwa kazi ya Malkia Nguvu, lakini vile vile ukitaka kusifiwa mpaka ufe hapa unasifiwa. Ukiwa na msiba wako watu wa kulia hakuna, mimi nakulilia kama ndugu namjua au nilikuwa naye hospitalini, we utajua wewe. Ila kikubwa zaidi, Malkia wa Nguvu, weka tuweke.
Tuweke.
Na ukisikia joto unaruhusiwa kuvua.
Asante Zai.
Malkia wa mimi natakiwa ujiamini.
Umeona eh?
Asante sana Gea.
Haya, Zai Kijiwe Nongwa. Asante DJ Feru. Jamani, tunaendelea mbele, tunaendelea mbele. Na sasa naomba nitambulishe tuzo inayofuata, tuzo ya mwanamke mwenye ushawishi. Naomba wote kwa pamoja macho yetu yaelekee kwenye screen. Tuzo ya mwanamke mwenye ushawishi.
Maendeleo ya wanawake na harakati zake ili kufikia ukombozi wa kweli, hitaji kuu ni kuwa na wanawake wenye nguvu ya ushawishi ili kuunganisha wanawake wengine ili kuongoza hizi harakati. Huyu hapa ni Juliana Kibasa, mtumishi wa umma lakini ni mwanzilishi wa Sauti ya Mwanamke. Ni kiungo muhimu kwa wanawake jijini Mbeya na ameshiriki kwenye harakati za kumuinua mwanamke.
Nimekuwa nikijishughulisha sana na masuala ya maendeleo ya wanawake na mabinti mashuleni kuwaelimisha, mavyuoni kuwaelimisha, na nimeshafanya makongamano mengi katika shule mbalimbali za hapa jijini Mbeya na vyuo.
Kupitia Sauti ya Mwanamke, Juliana amekutana na wanawake na wanafunzi katika vyuo mbalimbali. Nia na madhumuni ni kumuinua mwanamke katika nyanja mbalimbali za kijamii na kiuchumi.
Ninapenda kujishughulisha na wanawake kwa sababu ninapenda sana wanawake kuwaona wakiinuka kwa pamoja, sababu najua mwanamke anaweza kufanya shughuli yoyote, mwanamke anaweza. Au mwanamke hawezi kuwa kiongozi? Hapana. Mimi hiyo kwangu dhana haipo. Najua mwanamke anaweza kalima, mwanamke anaweza kafanya kazi zozote zile. Lengo kuu la kuanzisha Sauti ya Mwanamke ni kumfanya mwanamke ajitambue yeye ni nani. Kwa idadi ya wanawake, kwa sababu nimedili sana pia na wanafunzi mavyuoni, zaidi ya wanawake 10,000 katika Tanzania hii. Sidhani kama nina mkoa nitakosa mwenyeji, kupitia wanafunzi na wanachuo mbalimbali.
Yamefanyika makongamano mengi kama Msichana Inawezekana, Mwanamke Jitambue, na zipo changamoto ambazo zinawakumba wanawake na zimepatiwa utatuzi.
Wanawake wengi wa Mbeya wanapenda kujishughulisha, ila unakuta wengine chanzo kinakuwa ni shida. Kwa sisi kama Sauti ya Mwanamke huwa tunaangalia tunafanyaje kuweza kuwainua wale wanawake. Kwa kweli kuna mmoja alipata shida kwa mume wake, alikuwa amepigwa sana na mumewe, anamtishia kwamba atamuua. Basi yule mama nakumbuka alikuja kwangu, nilimpokea, na baada ya kumpokea nikatoa taarifa kwa uongozi wa serikali za kijiji. Walimtafuta yule bwana, wakakaa, wakayazungumza, wakalisovu, likaisha. Sasa hivi ninavyoongea ana saruni ya nywele na ana wateja wengi sana. Kwa hiyo mara nyingi huwa tukionana anasema, yani dada, nakushukuru sana ulinisaidia.
Well, mabibi na mabwana, kutoka Mbeya, tumpokee leo Malkia wa Nguvu Juliana Kibasa.
Mimi Juliana ni malkia wa nguvu.
Malkia wa Nguvu 2024.
Weka tuweke.
Makofi mengi kwake Bibie Juliana Gerard Kibasa. Karibu sana Bi Juliana.
Communiqué très important. Yo frère Sika, keba na sere wana ya ngai okomema lisumu. Wambui nalali wambuye Ya mboka na Barking Road. Emani Dola ya Stella Tontoche. Quel fils quoi, il est fils de la promesse. Tindika, tindika, tindika kozwa mwana. Pompe, pompe, tindika kozwa mwana.
Haya. Asante sana, asante sana. Haya, naomba mkae pembeni kwa ajili ya kusubiri kumpokea na kupokea tuzo yenu. Lakini kwa sasa naomba nimkaribishe Idi Domagasi, afisa NSSF kanda ya mkoa wa Mbeya, pamoja na Ayubu Mwinuka ambaye yeye ni Regional Business Manager wa MySol Mbeya. Karibuni watu wa tuzo. Ningeomba jamani kina mama tukae pembeni, mgeni rasmi aone tuzo ikikabidhiwa. Kina mama, Mama Malkia wa Nguvu, mmependeza sana. Tunaomba mkae pembeni ili kule wageni rasmi washuhudie akiwa anakabidhiwa tuzo yake mama mwenye ushawishi. Na haya, asante. Karibu Bi Juliana.
Asanteni sana, asanteni sana. Malkia wa Nguvu, wanawake tunaweza, si ndio eh? Sisi ni washindi. Asanteni sana. Awali ya yote, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupa nafasi ya leo hii kuweza kuiona na hatimaye kwa pamoja tumekutana mahali hapa. Pili, napenda kuwashukuru sana uongozi mzima wa Clouds FM kwa kuweza kubuni tukio hili linaloendeshwa nchi nzima na hatimaye tumefikiwa nyanda za juu kusini. Mungu awabariki sana. Tatu, napenda kuwashukuru wanawake wote wa jiji la Mbeya, wanawake mahiri, wanawake tunaoongozwa na Mheshimiwa Spika wetu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano, wanawake tunaotamba mjini kwa kuongozwa na mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Juma Zuberi Homera, bila kumsahau Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya Mheshimiwa Beno Malisa ambaye tuko naye hapa. Kwa kweli Mbeya ni salama, Mbeya tunang'ara. Asanteni sana, Mungu awabariki, niwatakie sherehe njema. Asanteni sana.